Okay, mambo vipi mtazamaji wa channel hizi pendwa kabisa ya Rich Sports na Sun Sports. Matumaini yangu upo salama kabisa, nami pia niko poa, mambo nenda barabara kama kawaida. Niko hapa kwa ajili ya kukuletea stories zote za kimichezo ambazo zenye ukweli na uhakika takriban 100%. Cha msingi na cha kukusia, hakikisha kwamba una subscribe kwa wingi, una share, una like na kucomment. Hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku, kwa sababu utapata habari ambazo zenye ukweli na uhakika takriban 100%. Cha msingi na cha kukusia, kisha kwamba unamshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, basi ikiwezekana mshtua hata mchepuko wa mbele nao screen protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza lile ambalo limehappen this time round kuhusu masuala mazima ya habari za michezo. Shukrani kwa yeye ambaye tunaona kabisa unatia bidii kwa kusubscribe kupitia Rich Sports, lakini vile vile sambamba kabisa tupo na Sun Sports, tunapata nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunafikia kileleni, kuhakikisha kwamba tunafikia rengo, kwa sababu wewe unazidi kunipa power kuendelea kukaa na kuunguruma kwenye mic kama hivi. Niite Screen Protector, utakuwa mjanja kila siku na utapata habari ambazo ni ukweli na uhakika takriban 100%. Sasa twende kazi bana. Nadhani mnafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young Africa, mabingwa msimu uliopita walizidi sana kung'ara. Sasa hili ni swala la hapa na pale. Kumbuka makubwa bado yanazidi sana kuendelea katika hatua hapa na pale. Kumbuka sakata la Feisal Feitoto bado linarindima mpaka kufikishana TFF, basi sio mchezo kweli kweli, na ni kesi ambayo ni kubwa kweli kweli. Kumbuka Feisal Feitoto yuko Falme za Kiarabu, nasemekana wazi kwamba atatua soon as possible hapa alfajiri Tanzania, kwa ile kuhakikisha kwamba anaenda katika mkutano wake na TFF. Sasa mambo ni makubwa kweli kweli katika hatua hapa na pale, sasa yanazidi kuhappen, au sio? Sasa bila kupoteza wakati kufikia hapa wewe kama mwana Rich Sports, lakini pia sambamba kabisa tupo na Sana Sports. Kuna barua ambayo imetumwa punde sipunde na zimetufikia hapa mapema kabisa katika dawati letu la michezo na Rich Sports, lakini pia sambamba kabisa tupo na Sana Sports, ambapo ikisemekana wazi kwamba huyu Feisal Feitoto Salum ameitwa bwana. Inasemekana wazi kwamba TFF wamuita Feisal kwenye kamati tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Of course itakuwa ni siku ya Ijumaa. Barua kama ndivyo ambavyo unaiona, unaizumu na imeandikwa of course Kiingereza by the way, kama ndivyo ambavyo unaona. Lakini pia mimi nitakusogezea kupitia Rich Sports sambamba kabisa tupo sana Sport. Bila kumsahau Jemedari Said amejaribu kuingizia kile ambacho amekiamini. TFF imemuita kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. Mchezaji wa Yanga Sports Club aliyevunja mkataba na klabu hiyo Feisal Salum almaarufu kama Feitoto Zanzibar Finance kwa ajili ya usikilizwaji wa shauri baina ya Yanga Sports Club ambayo imezaliwa mwaka 1935. Sasa hilo ambalo limezua gumzo na limetake over kweli kweli. Swala hilo limetake over kweli kweli katika mitandao ya kijamii na wengi wametamani kujua pengine issue imekaaje. Hali ya kikao hicho kilichokuwa kinafanyika tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2023, lakini taarifa za uhakika kutoka kwa Jemedari Saidi zinasema kwamba inasema kwamba kikao kitafanyika tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2023 kwenye ofisi za TFF Ilala Karume jijini Dar es Salaam. Feisal anatarajia kuwasili nchini kesho alfajiri akitokea Falme za Kiarabu tayari kwa kikao hicho cha Ijumaa. Sasa ili swala limezua gumzo na limetake over like never before katika mitandao ya kijamii. Wengi wametamani kulijua issue imekaaje, sakata hili ndivyo ambavyo lina trend sana katika mitandao ya kijamii, na licha kuwa kwamba hata msemaji wa klabu nzima ya Yanga, namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti, amezungumza kwa marefu na kwa mapana kuhusu swala zima ili swala ambalo limehappen na limenifikia hapa studio, nikasema kwamba ni sile peke yangu, kwa sababu barua hii hapa kama ndivyo ambavyo inaonekana tu kwa uzuri kabisa, ambapo imeandikwa English by the way, ambapo Feisal Salum, na ndivyo ambavyo makubwa bado yanazidi sana kuonekana. Tanzania Football Federation, yani TFF, wamemuita makao makuu yake yapo Karume jijini Dar es Salaam, Tanzania. Sasa kama shabiki yangu, pengine lipi ambalo Feisal tuambiwa kesho, labda utabiri wako ni upi? Nicheka katika upande wa comment, nami nitaweza pitia maoni yenu kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.
Bana, naitwa Screen Protector, hii ni Rich Sports. Vile vile sambamba kabisa tupo na Sun Sports. Subscribe kwa wengi, utakuwa mjanja kila siku.